Karibu Mnakaya TV.
Kadhaa, ripoti zikieleza kwamba kuna ofa kubwa ambazo zimewasilishwa kwa uongozi wa Young Africans. Tumemtafuta afisa habari wa Young Africans Ali Shaaban Kamwe kutaka kujua kuhusiana na mazungumzo, mambo yameenda namna gani.
Mazungumzo ya uongozi wa Young Africans na mchezaji Fiston Kalala MAYELE yamefanyika vizuri kutoka wiki ile ambayo mwenyewe itanabaisha kwamba angekutana na uongozi na kuzungumza nao, na kilichoamuliwa mpaka sasa hivi bado ni taarifa ya ndani, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea hapo. Kwa hiyo ikishakuwa rasmi, Yusuf Mkule kupitia hapa Sports Code tutarudi kuja kueleza nini imekuwa hatima mchezaji huyo, kama anabaki ana extend contract yake kwa muda gani, na kama anaondoka, wanachama wanajua alikuwa na mkataba mwaka mmoja, anaondoka kwa thamani gani na klabu ina benefit vipi wa kumuuza mchezaji bora kama Fiston Kalala MAYELE. Kwa hiyo tupo kwenye hiyo discussion na taarifa ikikamilika tutakuja kuwajulisha wanachama wetu inshallah.
Leo Jumapili tunaiendea Jumatatu, hebu tuambie kuna ingizo lingine jipya ambalo linaenda katika squad ya Young Africans?
Kuna maingizo mapya ambayo tutaongeza kwa maana mchezaji zaidi ya mmoja kwenye kikosi chetu, lakini leo ni weekend, tumeacha kidogo wanachama, mashabiki wetu waenjoy maisha vizuri, wafanye mitoko, waende sehemu, warudi. Kesho inshallah, panapo majaliwa, tutaendelea na zoezi la kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili. Tulishawaambia mapema kwamba sisi tulishafunga hii zoezi la usajili, kwa hiyo kilichobakia ni utambulisho tu kwa namna nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili ya mashabiki wetu. La kuhitimisha ni kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sikukuu yetu ya mpira ni Jumamosi, kwa maana ya kilele cha wiki ya wananchi. Utakuwa ni Yanga wenye wasiwasi kama utakosekana Benjamin Mkapa. Tujitahidi kwa wakati wakati viingilio mapema. Nafikiri wote mnakumbuka mechi yetu tuliyocheza hapa Benjamin Mkapa ilikuwa na watu wengi sana, usumbufu ni mkubwa sana kwa tiketi siku ya mwisho. Kwa wakati tiketi mapema kuhakikisha wanakuja kupata burudani kubwa, kwa maana burudani ya kimpira, mechi nzuri dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia burudani kutoka kwa wasanii bora wa muziki wa Bongo Flava, Singeli, dance ambao wanafanya vizuri wakati huu, lakini pia wasanii wengine wakubwa kutoka barani Afrika ambao wanakuja kwa ajili ya kuifanya siku ya wiki ya wananchi iwe kwenye ubora wa aina yake.
Hii imeenda hii na.
Hii imeenda mkuu baba.
Karibu Mnakaya TV.